Bwana Yesu asifiwe. Tena watumishi wa Mungu, tunaendelea na pointi au mbinu ya kwanza ya malezi ya mtoto, na mbinu ya tatu inasema mzazi kuwa kielelezo. Mzazi kuwa kielelezo. Paulo mtume anaongea na mtoto wake wa kiroho Timotheo, anamwambia maneno haya, bali nasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12b. Neno la Mungu linasomeka hivi: bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na katika imani na usafi. Nataka kuzingatia neno bali uwe kielelezo, na sio tu kuwa kielelezo, bali kuwa kielelezo chema. Maisha ni utamaduni, na ndio maana ukimchukua Mchaga, ukamchukua Mhehe, ukamchukua na Mpare, ukamchukua na Mkinga, ukaweka pamoja, hata kama wote ni Watanzania, lakini utagundua kwamba kila kabila lina vitabia fulani ambavyo ni vya kipekee ambavyo kabila lingine halina. Inamaanisha kwamba maisha ni utamaduni. Naposema kuwa kielelezo, mzazi ama mlezi, inamaanisha kwamba pamoja na kwamba unamfundisha, pengine unakaa naye unamwambia hiki ni hivi, hiki ni hivi. Hiyo njia inasaidia, lakini si kwa kiwango kikubwa kama njia ya matendo. Maisha yako ya kila siku, mwenendo wako wa kila siku, maneno yako unayozungumza kila siku, hayo ndiyo ambayo inajenga utamaduni wa maisha ya mtoto. Inawezekana unaongea kwenye simu, unaongea na rafiki yako, unamwambia mshenzi wewe, mpumbavu wewe, fala wewe. Haya maneno ukiongea unaweza kuona kwamba ni maneno rahisi na ni mepesi, lakini kama utafuatilia utagundua kwamba mtoto akienda shuleni, akienda kukaa na marafiki zake, akienda kwa majirani, maneno yale mshenzi, mpumbavu, huna akili, pengine kama unatumia kule nyumbani, na ndiyo yale yale ambayo mtoto anayatumia akiwa kwenye mazingira ya kwake. Mtoto anajifunza kwa kuona maisha yako, lakini anajifunza kwa kusikiliza nini unasema. Na kwa sababu mzazi, na labda niseme hii kwanza, kwamba kwa bahati mbaya sana watoto wanatuamini mno kwa 100%. Yaani wewe hata kama ungekuwa na kamwili kadogo, akatokea bouncer mmoja akamchokoza huko mtaani, utashangaa anatoka pale kwa spidi anasema kwamba naenda kumwambia baba, naenda kumwambia baba, lakini baba mwenyewe ukimwangalia hata upepo unaweza kumuondoa. Lakini kwa nini mtoto anaweza kuamini baba yake hata kama ana mwili mdogo? Hii ni kwa sababu watoto na waamini sana wazazi wake. Na ndio maana chochote ambacho unakifanya mbele ya huyu mtoto, kiwe ni kibaya kiwe kizuri, yeye atafikiri kwamba huo ndio utamaduni, hayo ndio maisha, kwa sababu anajua kwamba baba hawezi kufanya vibaya, baba hawezi kukosea. Kwa hiyo maisha ambayo unaishi mbele ya mtoto wako ndiyo ambayo anayachukua, anayapeleka, anaenda kuyatumia kule mtaani. Ni muhimu sana mzazi, mlezi kuwa na mwenendo ulio mzuri, kuwa na tabia iliyo nzuri, kuwa na utamaduni ulio mzuri, ili kwa njia hiyo mtoto ajifunze mambo kutoka kwako, na ndio wakati ambao yeye anapokea mambo, yani ndo pale unajenga msingi wa maisha ya kwake. Kwa hiyo ukitaka afae kwenye jamii, afae kwenye kanisa, afae kwenye taifa, lazima wewe pia uishi maisha mazuri, uwe na mwenendo mwema ambaye anapokutazama, anapokuangalia, kuna mambo fulani ambayo anayachukua kwako na yanakuwa msaada kwenye maisha yake. Bali uwe kielelezo, ni muhimu sana, na Mungu akubariki kama utakuwa kielelezo kwa mtoto wako.